Moja kwa moja chakula cha ubongo hii leo. Karibu nikupe kidogo mawili matatu kuhusu majani ya mbaazi. Naam, majani ya mbaazi ni dawa ya kurudisha bikra ama kurudisha usichana kwa mwanamke. Naam. Leo nakupa siri kiduchu iliyopo kwenye mmea aina ya mbaazi katika kuimarisha afya ya binadamu, hasa kwa wanawake ambao huenda kwa bahati mbaya wamejikuta wakipoteza usichana wao. Sasa nikwambie tu leo, mbaazi ni moja ya dawa za mitishamba zinazotibu mambo mengi, ikiwemo kurudisha bikra ya msichana endapo majani yake yatatumika na kuandaliwa vyema. Kuwa tu makini, mtege sikio mpaka mwisho uweze kujua zaidi. Maandalizi ya kuandaa majani ya mbaazi. Chukua majani ya mbaazi kisha yatwange, weka maji kidogo. Ukisha yatwanga vizuri yakawa mazito mazito, vaa kama pedi kwa muda wa wiki moja, utaona mabadiliko yake. Naam, ukiamka asubuhi vaa kama pedi, weka huo mchanganyiko wa majani ya mbaazi ambao umesaga, vaa kama pedi asubuhi mpaka mchana, unaweza ukavaa mengine mchana pia mpaka jioni ukaweka mengine, alafu pia usiku wakati wa kulala pia andaa, alafu vaa kwenye pedi yako vizuri kabisa. Baada ya wiki moja utaona mabadiliko makubwa mno. Na nikwambie tu, zipo faida za kutumia majani ya mbaazi kuvaa kama pedi. Faida mojawapo ni kukausha uke. Uke wako utakwenda kukauka. Kama una majimaji mengi utakwenda kukauka. Na pia nikwambie hii huondoa majimaji ukeni. Lakini pia majani ya mbaazi huongeza joto ukeni wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia huongeza hamu ya tendo la ndoa. Ukivaa hiyo basi inakuongezea hamu. Lakini pia husogeza kizazi karibu. Kama una changamoto ya uzazi basi kizazi husogea karibu. Lakini pia husafisha kuta za uke. Kama uke wako ni mchafu, hutoa mambo ambayo si mazuri, basi majani ya mbaazi husafisha kuta za uke.